Mzigo unaanza kwa kumwonyesha mwamba ambaye anaitwa Eric akiwa nyumbani kwake, huku akiwa anaonekana ana huzuni sana. Mke wa Eric ambaye anaitwa Nicole anamtuliza na hapa anamuuliza Eric amekumbwa na nini kwa kazini kwake. Eric anasema lile tukio la wizi wa benki ambayo Eric anafanya kazi kama manager, tukio hilo limesababisha akaunti zake zote za benki kufungiwa na pia kesho anahitajika katika mahojiano, na kama akishindwa kujielezea basi atasimamishwa kazi. Nicole akamwelewa mume wake na hata akamliwaza. Bidada anaamini kabisa Eric hawezi kuiba kitu chochote. Hivyo bidada anasema Mungu atawapigania na atawapitisha katika hili. Nicole yeye anaamini sana katika Mungu, hivyo yeye anaamini kabisa Eric hajafanya hivi na Mungu atathibitisha hilo. Na baada ya muda familia hii inaonekana wapo chumbani, wajomba wanapiga maombi kwa Mungu na wanaamini kabisa hili litapita. Kesho yake Eric anaonekana tayari ameshajiandaa ili aende kwenye hicho kikao, na kabla mwamba hajaondoka mke wake anamtia moyo, kisha mwamba akaondoka. Siku hii Nicole akakutana na marafiki zake ambao ni Mimi na Zara. Mabinti hawa wakoda chakula expensive sana. Nicole akasema yeye hawezi kufanya hivyo kwani akaunti za mume wake zote zimefungiwa na hati makazi yake haijulikani. Mimi akampatia pole rafiki yake, ila Zara yeye anamshutumu Eric kwa mjomba amehusika kwenye hili tukio, kwani magari na maisha ambayo alikuwa anaishi anathibitisha kabisa kwa mwamba alikuwa ni mwizi. Hivyo bidada anasema yeye anahisi Eric amehusika. Mimi anamtuliza Zara. Nicole yeye akashindwa kuvumilia, hivyo akaamua kuondoka hapa. Mimi na Zara na wao wanaondoka na wao wanaonekana wapo kwenye gari. Zara anasema anafurahia sana ile anguko la Nicole na mume wake, kwani walikuwa wanatamba sana. Zara yeye mchumba wake anakaa Malaysia na huyu ndio huwa anamtumia Zara mabunda, hivyo huyo mjomba ndio huwa anampatia jeuri Zara. Baadaye Eric anarudi nyumbani, mambo anaonekana amechoka kinoma, na hapa anamwambia mke wake amefukuzwa kazi na akaunti zake zitaendelea kufungiwa hivyo hivyo mpaka uchunguzi utakapomalizika. Nicole akashangaa sana, ila bidada akajikaza na kumliwaza mume wake. Mwanamke huyu anamjali sana mume wake. Okay, sawa, bado wiki kadhaa kupita, Eric anapokea barua ambayo inamtaka yeye na mke wake waondoke ndani ya hii nyumba kwani imechukuliwa na benki. Familia hii ikazidi kuchanganyikiwa, hivyo hela walizonazo ni chache sana ambazo zilikuwa ndani ya nyumba, na siku sio nyingi hizi hela zitaisha na matatizo yanazidi kuandama. Eric akatoka hapa na kwenda kuongea na rafiki yake ambaye anaitwa Steve. Eric analalamika na mambo anasema huu ni mkakati ambao amefanyiwa na wafanyakazi wenzake ili wachukue nafasi yake. Steve akampatia pole Eric. Hapa Eric anamwomba Steve kama akisikia kuna sehemu kuna kazi, hivyo asisite kumwambia. Steve akamwelewa Eric na hapa mwamba akamuuliza Eric kumhusu mke wake. Eric anasema mke wake ndiye mtu wa pekee ambaye anampatia nguvu mpaka sasa, kwani bila yeye hajui ingekuwaje. Mjomba anamsifia sana mke wake, na kweli kabisa Nicole ndiye yuko hivyo, bidada anamjali sana mume wake. Baada ya siku kadhaa kupita, Eric na mke wake wakahamia kwenye nyumba ndogo ambayo kwa sasa ndio anaweza kuiafodi. Eric anamwahidi mke wake atafanya kila namna kuhakikisha wanarudi kwenye maisha yao ya zamani. Nicole yeye ana furaha tu, haijalishi nini ambacho wanakipitia kwa sasa. Eric akaanza kutafuta kazi tena. Mjomba leo hii akiwa ametoka kutafuta kazi anakutana na ex wake ambaye anaitwa Mandy. Bidada amebadilika kabisa na maisha yake kwa sasa yamenyoka mno. Mandy akamchukua Eric na kuondoka naye, huku wajomba wakapiga story. Eric akamwelezea Mandy situation yake nzima. Mandy akamwambia ofisini kwao kuna nafasi za kazi za accountant, hivyo apply, huenda anaweza akapata. Eric akakubali, na hapa Eric akamuuliza Mandy vipi kumhusu mume wake. Mandy akasema ni miaka 7 sasa mume wake alifariki na sasa yupo single, anaishi maisha yake. Eric akamwelewa Mandy. Siku nyingine tena Nicole anakutana tena na marafiki zake, na kama kawaida Zara akaanza kumsema Nicole kuwa mume wake ni mwizi, na ugomvi ukaibuka tena kati ya hao mabinti. Mimi yeye anawatuliza. Kisha baada hapa Nicole akarudi nyumbani na kumwelezea hili Eric. Mwamba akamtuliza mke wake na mjomba akaenda kumhakikishia mke wake kwa maisha yatabadilika na mwamba watarudi tena kwenye maisha yao ya zamani. Nicole akatulia. Okay, sawa, maisha yanasonga na leo hii Eric ametembelea rafiki yake yule Steve. Steve anamwambia Eric, hii nyumba mbona ni kali tu. Eric akasema ni nzuri, lakini hauwezi kukompea na nyumba ambayo walikuwa wanaishi. Steve akakubali kabisa, kwani mwamba alikuwa anaishi kwenye bungalow. Hapa Eric akamwambia Steve amekutana na Mandy na bidada amebadilika sana na pia amempatia mchongo wa kazi ofisini kwao. Steve akashangaa sana na wajomba wakapiga stori mbili tatu, kwani Nicole yeye hayupo, bidada ameenda sokoni, hivyo wajomba wamejiachia tu. Baadaye usiku Eric anamwambia Nicole Kuna rafiki yake ambaye amemwambia kuna mchongo wa kazi katika kampuni ya Bling Bling. Nicole anaonekana hana furaha, ila akamwambia Eric aende akajaribisha kutafuta hiyo nafasi, huenda anaweza akaipata. Eric akakubali. Kesho yake asubuhi Eric anaonekana tayari ameshajiandaa kwenda kwenye interview, na hapa Nicole akamwombea kabla hajaondoka. Kisha baada hapa Eric akaondoka. Siku hii hii Nicole akatembelewa na Mimi. Mimi akasema hii nyumba ni nzuri tu. Kisha baada hapa mabinti hawa wakaanza kupiga story. Mimi akamuuliza Nicole atavaa nini kwenye birthday party ya Zara. Nicole akashangaa sana kwani yeye hajaalikwa. Mimi mwenyewe akashangaa, ila bidada akavunga. Na baada Mimi kukutana na Zara, bidada akamsema sana Zara. Ila Zara anasema yeye hawezi kualika maskini kwenye pati zake kwani hawatoweza kumwagia mabunda. Eric na yeye anaonekana ndio anatoka kwenye interview, mambo anaonekana ana huzuni sana. Nicole akajua mume wake amekosa hii kazi, hivyo bidada akaanza kumbembeleza, ila Eric akamwambia alikuwa anamtania tu, amefanikiwa kupata kazi. Familia hii ikafurahia tena, ingawa ni kitengo cha chini kulinganisha na Eric alipokuwepo. Baadaye Wamba anapata dina, Nicole anamwelezea Eric kuhusu ishu ya Zara kutokumwalika. Eric akashangaa sana, kwani anafahamu kabisa Zara na mke wake ni marafiki sana na ni mara nyingi sana wao wamemsaidia Zara. Ila Mwamba anamhakikisha mke wake haya maisha atabadilisha na watarudi tena kwenye maisha yao ya zamani. Nicole yeye anaamini sana kwa mume wake, hivyo imani yake inamwambia siku sio nyingi maisha yao itarudi kama kawaida. Na hapa Nicole akamuuliza Eric huyo rafiki yake ambaye alimwambia kuna mchongo wa kazi ni nani? Eric akasema huyo alikuwa ni ex wake. Nicole akashangaa sana na hata akamkataza Eric kufanya hiyo kazi, ila Eric akamshawishi sana Nicole na bidada akamwelewa. Kesho yake Mimi anakuja kumtembelea Nicole na hapa Nicole akamwambia Mimi Eric amefanikiwa kupata kazi. Mimi akafurahia sana, ila Nicole akasema amemwambia achane hiyo kazi. Mimi akashangaa sana na akamuuliza ni kwa nini amefanya hivyo. Nicole akasema mtu ambaye alimtafutia hiyo kazi ni ex wake. Mimi akashangaa sana, ila akamwambia Nicole Eric anampenda sana na hiyo ex wake tayari walishaachana, hivyo hivyo ni vitu vya zamani, na bidada alipuuze amruhusu mume wake kufanya hiyo kazi. Eric yeye anaonekana yuko nyumbani kwa Mandi. Bidada ana jumba kali sana. Hapa Wamba wakagusa glasi mbili tatu za pombe na Mandi akamuuliza Eric kumhusu mke wake. Eric akamsifia sana mke wake. Mandi akamuuliza tena Eric kama anampenda mke wake. Eric akasema anampenda sana. Mandi akamuuliza kati yake na mke wake ni nani ambaye anampenda zaidi. Hapa Eric akashindwa kujibu na mjomba akasema anataka kuondoka, hivyo Mwamba akaondoka. Mjomba siku ya kwanza tu kwenda kazini, ila amechelewa kurudi sana, na mke wake alipomuuliza kuhusu hili swala, mjomba akasema accountant ambaye aliondoka aliacha kazi nyingi sana, hivyo yeye ndiye anasolve hizo issue. Mjomba pia anaonekana tayari ameshabadilika na hata jinsi ambavyo anaongea na mke wake. Nicole mwenyewe anashangaa huyu mjomba amepata na nini. Kesho yake tena Mwamba akaenda kwa Mandi, huku mjomba akazidi kupata vishawishi, na ili swala akaenda kumwambia Steve, ila Steve akamwambia Eric akae mbali na Mandi na sija akamwacha mke wake, kwani Nicole ni mtu mwema sana ambaye amekubali kupitia changamoto zote na Eric. Eric akakubali na mjomba akasema hawezi kufanya lolote na Mandi. Steve akamwelewa, ila mjomba akamsitiza sana. Siku hii usiku Mimi anaonekana yupo na Zara. Zara amepoa sana siku ya leo. Mimi akamuuliza rafiki yake ana shida gani. Zara akasema akaunti yake ya benki imekaribia kuisha hela zote na kila akimtafuta mchumba wake hampati. Bidada anasema alitumia hela nyingi sana kwenye birthday party yake na ndio maana kwa sasa hana hela. Mimi akamtuliza rafiki yake na hata akamwambia asijali, huyo mchumba wake atamtafuta. Zara akamwelewa rafiki yake. Okay, sawa, maisha yanasonga na Eric kila siku anazidi kubadilika. Mke wake anaenda kulala na kumwacha Mwamba yupo sitting room, ila baada ya muda kidogo tu Eric anaonekana anaingia nyumbani kwa Mandi na kumwamba akashindwa kujizuia, hivyo akalala na Mandi mpaka asubuhi. Nicole na yeye alivyoamka asubuhi hakumkuta Eric, hivyo akaanza kumtafuta ndani ya nyumba ila hakumpata, na baada ya muda kidogo tu Eric anaingia na Mwamba anasema alikuwa anatembea nje. Pia Eric anafoka bila sababu za msingi hadi Nicole mwenyewe anashangaa, kwani Eric hajawahi kumfokia tangia wajuane. Bidada akamfuata Eric chumbani na akamuuliza amepatwa na nini, kwa maana ameshaanza kumfokia. Eric akazidi kufoka. Eric yeye akaendeleza mahusiano kati yake na Mandi hadi ofisini, na ile Steve akaliona. Mwamba akashangaa sana, kisha akamsema sana rafiki yake. Kwa siku sio nyingi anataka kumpoteza mwanamke mzuri kisa huyu Mandi ambaye hata huko zamani yeye ndo alimwacha na kuolewa na mtu ambaye alikuwa na hela. Eric yeye leo kitu chochote, na ili kumtuliza Steve, Mwamba akamwambia atalifanyia kazi. Steve akamwelewa, ila Mwamba anamsisitiza sana rafiki yake asije akafanya kosa la kumwacha Nicole, kwani bidada ni mwanamke mwema sana. Lakini licha ya Eric kukanywa sana na rafiki yake, ila Mwamba kusikiliza kitu chochote, yeye akaendelea kwenda nyumbani kwa Mandi. Pia Pia mjomba akaanza kununua nguo ambazo zinaangaza kwa ajili ya mke wake, ila Nicole anasema yeye hazipendi hizi nguo. Pia Nicole anashangaa sana kwani Eric hakuwa hivi. Mjomba yeye ameliona hili kwa Mandy na sasa anataka kumbadilisha mke wake ili awe kama Mandy. Hivyo kila kitu ambacho anafanyiwa na Mandy anataka mke wake afanye hivyo hivyo, iwe chakula na hata staili za tendo. Nicole anamshangaa sana mume wake amepatwa na nini siku hizi. Bidada akapata mashaka na hata akahisi huenda mume wake ana mchepuko, na ili swala akamwelekeza Mimi, ila Mimi akasema Eric hawezi kufanya hivyo, na yeye anachohisi ni huenda Eric anataka kuchangamsha ndoa yao na sio kitu kingine. Nicole akaelewa, ila bidada ana mashaka sana. Sasa Eric aliambiwa na Mandy waende vacation, hivyo mwamba akamdanganya mke wake ana safari ya kikazi ya siku 3. Nicole akamwelewa na hata akamuuliza kama huwa alipi mshahara, kwa maana huu ni mwezi wa 3 na mjomba hajawahi kuleta hela nyumbani. Hivyo hela zote ambazo anazitumia humu ndani ni za Nicole ambazo huwa anafanya kazi online. Eric yeye akamwelewa mke wake na hata akamfokea. Kisha baada hapa yeye akaondoka. Nicole yeye anashindwa kuelewa ni nini ambacho kinaendelea kwa mume wake. Baada ya siku kadhaa kupita, Eric anaonekana yuko na Mandy na Eric anamwambia Mandy Nicole ameshajua kila kitu, kwani aliona picha na meseji zao. Mandy akafurahia na hata akasema huu ndio muda wa Eric kuachana na Nicole na bakia na Mandy ambaye ana ujauzito wake. Hapa Eric akashangaa sana baada ya kusikia hili swala la ujauzito. Mjomba akazidi kuchanganyikiwa, amchague yupi kati ya Mandy na Nicole. Siku nyingine tena Nicole anakuja nyumbani kwa Mandy na bidada akawasha moto sana. Mabinti hao akagombana sana, ila Mandy anasema Eric anampenda sana yeye na wala sio Nicole. Nicole akamwelewa na baadaye Nicole akiwepo nyumbani, Eric akamfuata na akamwambia Mandy ana ujauzito. Hapo gomvi ukaibuka kati ya mme na mke. Pia hapa Nicole akagundua mshahara wote ambao mume wake analipwa mjomba huwa anaotumia kwa ajili ya kumnunulia vitu Mandy. Hivyo bidada anazidi kudata na ile swala akamshirikisha Mimi. Mimi mwenyewe akashangaa sana. Kisha baada hapa akamtuliza rafiki yake. Na siku hii Nicole akampiga simu baba yake na kumwomba msamaha, kwani baba yake alimtafutaga mchumba ila yeye alimkataa. Hivyo hata kwenye ndoa ya Nicole na Eric, baba yake na mama yake hawakuja, kwani wana hasira na binti yao. Hivyo Nicole anaomba msamaha na hapa baba yake akakubali kumsamea. Nicole anasema tayari ameshajifunza na hawezi kurudia tena. Kesho yake tena Zara anamwambia Mimi mchumba wake ambaye alikuwa Malaysia alikamatwa na mapolisi na amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kuuza madawa. Mimi akashangaa sana. Zara yeye analia na bidada anajua maisha, kwani yule ndo mtu pekee ambaye alikuwa anamtegemea na yeye hana biashara ziada ambayo anaweza kuitegemea. Hivyo bidada anajua tayari ameshaisha. Eric na yeye anapaki vitu vyake na kwenda kuishi nyumbani kwa Mandy. Mjomba anamsifia sana Mandy na hata anasema kwa miaka mingi sasa alikuwa anatamani kuitwa baba. Hivyo Mandy anaenda kumheshimisha. Mimi na Zara na wao wanakuja nyumbani kwa Nicole. Hapa Zara anaomba msamaha kwa Nicole na pia anaomba makazi kwani hana pa kwenda. Nicole ni mtu mwenye roho safi sana, hivyo akakubali kumsamea Zara na hata akamkaribisha ndani ya nyumba yake. Zara akamshukuru sana Nicole. Mzee baba Eric yeye akamchapa kazi sana. Mjomba anamjali sana Mandy. Kila kitu ambacho Mandy anakitaji basi Eric anamtimizia. Zara na yeye anaishi na Nicole, na pa Nicole anamwambia Zara biashara yake ya online anataka amfundishe kisha amwachie, kwa maana yeye baba yake amemwambia aende akafanye kazi kwenye biashara zake. Zara akafurahia sana, kwani hiyo biashara ndio itamkomboa. Bidada akamshukuru Nicole. Sasa siku moja Eric alienda kukutana na Steve Bar. Steve yeye anamlaumu sana Eric kwani mjomba alimchagua Mandy mbele ya Nicole. Eric alichokisema yeye anachokiamini Mandy amebadilika sana. Steve akamwelewa ila akamwambia haya ambayo anayafanya ipo siku yatamtokea puani. Eric yeye anajifariji kuwa Mandy amebadilika. Baadaye Steve alirudi nyumbani akakuta Mandy amefunga mlango. Mjomba akagonga sana pamoja na kumpiga simu bidada. Hivyo Mandy akakaza na hata kumfungulia mlango mpaka asubuhi. Na bidada alipofungua mlango, ugomvi ukaibuka kati ya hawa wawili. Mandy akamwambia Eric aende ndani akajiandae, alafu aje wapikie yeye na mtoto. Eric yeye hana la kufanya, mwamba akaenda kuandaa chakula, na huku bafuni mwamba akaona kipimo cha ujauzito, na kipimo hichi kinaonyesha Mandy hana ujauzito wote. Eric akachanganyikiwa kinoma, kisha akamfuata Mandy na huku akamwasha moto wa kutosha. Mandy akasema yeye alikuwa ameshachoka kwa mchepuko, hivyo alikuwa anatafuta namna ya kumwachanisha Eric pamoja na Nicole, na sasa ameshafanikiwa. Dada anaomba msamaha, ila Eric anasema atalifikiria hili. Na siku hii Steve Akaja nyumbani kwa Eric. Eric akamweleza kila kitu Steve. Steve anachokisema hili swala alimshangazi na hata hawezi kumpatia pole, kwani yeye alikuwa anajua kabisa lazima Mandy atamfanyia tukio. Hivyo Steve akamuuliza Eric kwa sasa ana mpango gani? Eric akasema kwa sasa hana pa kwenda, hivyo inabidi akae hapa hapa na kishapata hela basi ataondoka ndani ya nyumba. Steve akamwelewa. Na hata zikupita siku nyingi wala nini, Mandy anapokea simu kutoka kwa sponsor wake ambaye alikuwa nje ya nchi. Hivyo mjomba anasema sasa yuko airport na muda sio mrefu anaingia nyumbani kwa Mandy. Huyo mzee ndiye anamiliki kila kitu ambacho Mandy anakimiliki. Bidada akachanganyikiwa sana, kisha akamfuata Eric na akamwambia achukue kila kitu ambacho ni cha kwake alafu aondoke, kwa maana sponsor wake muda sio mrefu anakuja na kama akimkuta hapa basi atawamaliza wote wawili. Eric akashangaa sana ile swala, kisha yeye akaondoka. Siku hii hii mke wa sponsor anakuja hapa na anamwambia Mandy na yeye achukue kila kitu ambacho ni cha kwake alafu aondoke ndani ya nyumba. Mandy akafanya hivyo, na kesho yake bidada alivyoenda kazini huku anamwomba msamaha Eric, ila mwamba akamkataa. Eric baadaye akamweleza ile Steve, na sasa Eric anaishi nyumbani kwa Steve, na siku sio nyingi Steve anaenda kuoa. Hivyo Eric anaahidi kwa siku sio nyingi atahama hapa ili kumpatia huru rafiki yake. Okay, sawa. Kesho yake Steve na Mandy wanaitwa na bosi wao, na wajomba wanashangaa sana kumuona bosi wao, kwani ni Nicole. Bidada akafukuza kazi, kwani kuna hesabu ambazo hazijakaa vizuri, hivyo na sheria kuna upigaji ambao umefanyika. Wamba wakaomba msamaha, ila ndo hivyo tayari wameshaikosa hii kazi. Na Eric alivyorudi nyumbani akamweleza hili Steve. Steve mwenyewe akashangaa. Eric anasema yeye hakujua kabisa kwa Nicole ametokea kwenye familia ya kitajiri sana. Steve mwenyewe akashangaa, kisha akamwambia Eric aende kwa Nicole na kaombe msamaha, huenda bidada akamsamea. Eric akasema kwa kitu ambacho alimfanyia Nicole, bidada hawezi kumsamea. Steve akamuuliza Eric kumuhusu Mandy. Eric anachokisema yeye hataki kabisa kusikia jina la Mandy. Na kama Eric alivyoshauriwa, mwamba akarudi tena ofisini kwa Nicole na huku akaomba msamaha. Mjomba yeye hana hela mfukoni, ila ni tajiri kinoma wa maneno. Mwamba akazipiga mbili tatu zile za mpenja, alafu akaona hizi kama sijakaa vizuri. Mzee baba akaanza kuteleza na miondoko Dullekid, na hapa Nicole akamwelewa. Hivyo bidada akakubali kumsamea na mzigo ukaishia hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zetu zote punde tu tunapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow tuwe marafiki. Mwana kabisa na nazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.